Huyu ni mgonjwa. Kama huyu ni mgonjwa, ana matatizo ya mashetani, kichwa kinamsumbua na mgongo unamsumbua. Huyu atapata wasomaji mahiri waliokuwa wazuri katika visomo vyao, wamsomee mgonjwa, na kila mmoja atamshika kwa mkono wake wa kuume pale ambapo panamuuma, na hali ya kuwa sauti zao zikaelekea masikioni mwao. Mfano, msomaji namba 1 atamshika katika kichwa chake kwa mkono wa kuume, msomaji namba 2 atamshika katika mgongo wake. Sasa hapo wanaanza kufanya qiraati, wanafanya visomo kwa ajili yake. Inakuwa mfano gani? Tizama ndugu yangu Muislam, kama ufikiri shetani anaweza akasalimika. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Hasbuk. Mfano kama huu utaona mwenyewe zile sauti jinsi walivyokuwa mahir katika kitabu kusoma Qur'an, ma muraati tashdidatiha, kuchunga tashdidi zake, hurufi almududi. Alhamdulillah ni mahir ala alquran, na baadhi yao ni hufadhu kitabullah, lakini pia wako mbali na maasia, barakallahu fihim. Lakini pamoja na hivyo, ile sauti ilivyokuwa ya juu, hata kama huna majini unaweza ukajisi kama kupagawa kidogo, ni sauti mzuri. Hapo lazima ataadabika shetani, lazima shetani apate adabu ya hali ya juu. Lakini mgonjwa kama amesibiwa zaidi, ana matatizo mengi, lazima azungukwe. Hatumruhusu jini kutoka kienyeji yenyeji. Jini hapa tunamruhusu kwa mambo haya matatu: A, imma aslim, tusije tukamwathiri, au imma atoke na atoe sihiri zote, na asitoke hivi hivi, lazima tumwaonye asije akaenda kumwingia binadamu mwingine. Tutaka binadamu wote wawe huru. Jambo la tatu, imma tunamalizana naye akiwa jeuri, atangulie kabisa katika jahannam. Sasa mgonjwa kwa mfano ana madhara mengi, huyu hasomewi na mtu mmoja, atasomewa kama ifuatavyo. Mfano kama hivi, huyu ni mgonjwa, japo si mgonjwa, kwa mfano ana maradhi mengi, kila pahala panamchoma, panamsumbua. Hawa wote ni makari na kila mmoja anamshinda mwenziwe, na nyewe wenyewe mtaona sauti zake, kila mmoja mashaallah, athari ya hali ya juu. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, wanamkamata mtu. Asli ya ruqya Qur'ani iwe mzuri kuanzia makhariji, kuanzia makhariji alhuruf na sauti vile vile. Kwa hiyo hawa makari kwa pamoja watamsomea huyu mtu, mwingine atamwashiria kwa kidole pale kwenye sihiri tumboni, na wasikae mbali na kopo, kwa sababu ukifanya tiba kwa njia hiyo, hapo hapo kwenye qiraa ataanza saa nyingine kutapika mgonjwa kama ana vitu vibaya. Hebu makari, anzeni kumsomea huyu bwana, tuwaoneshe Waislamu na wote watizamaji.
أعوذ بالله من الشيطان
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الرحمن الرحيم.
Hasbuk. Tungeendelea hata we mtizamaji ungedondoka hapo ulipo. Baada ya hapo, ndugu yangu Muislamu, kuna baadhi ya watu pia tunapata kuwasaidia kwa online wakiwa mbali, kuwasomea Qur'an Tukawaelekeza wafanye mambo yote haya, waelekee kibla. Halafu baada ya hapo tunatoa idhni wasomewe Qur'an. Watu wakiwa wanasomewa Qur'an, zile Qur'ani ambazo mnazipataga, ambazo alhamdulillah mnaleta taarifa nzuri, mnadondoka, mnasimama, mnatapika, mnajisikia nafuu. Ndio hivyo, Qur'an ni shifaa, na tulishawahi kusema man la yashfa'uhu alquran la shifaa lah, au kama kala alayhi salatu wassalam, asopozwa na Qur'an hana tiba. Usiponywe na maneno ya Allah, uponywe na nini? Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun, Qur'ani tumeiteremsha iwe ni pozo, wa rahma, ni rehma, ni kheri kwa waumini, wala yazidu dhalimina illa khasara. Labda uwe dhalim ndo itakukataa Qur'an al-Karim. Kwa mfano visomo vikisomwa online, kwa wewe uliokuwa mbali, utakapohitaji tukufanyie visomo, tutakufanyia mfano wa hivi. Halafu nitakwambia kitu chengine, sifa za wasomi insha Allahu taala. Hembu tusomeni Qur'ani online. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام.
Hasbuk. Hivyo mtu akiwa mbali anafanyiwa qiraati kwa sura hiyo. Lakini pia mtu akiwa na dharura kubwa hawezi kufika na yuko na familia yake, vijana hawa tumeshawafunza ruqya ya sheria na ni walimu vile vile, pamoja utaona kama ni wadogo wadogo, lakini wanajua. Lakini pia kuanzia sasa nazungumza rasmi insha Allah, tuna uwezo wa kuwatuma popote patakapohitajika Qur'an au ruqya, wawashifaie watu. Wanajua taratibu zote za ruqya, wanajua dawa zote za ruqya, na kila mmoja utasikiliza tena kwa mmoja mmoja kisomo chake. Kwa hiyo pia mtu akiwa mbali, tunatumia fursa hii, tutamsomea kwa mbali au tutamtumia qari. Na hawa makari basi ukitumiwa, basi hakikisha ukipata kutumiwa qari kupitia simu zetu, basi mwatambue hawa waja wa Mwenyezi Mungu wenye sifa ya kusimama usiku, wenye sifa ya khushu na kinaya katika nafsi zao. Binafsi mimi nawapenda sana kwa ajili ya Allah, ni vijana wangu alhamdulillah. Kwa hiyo kila mmoja anamjua mtoto wake vizuri. Hawa wakija katika nyumba yako, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi, na binadamu haaminiwi. Lakini ilifikia stage Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaamini sahaba zake. Mimi kwa kadri ya kiasi na vile ninavyowajua, naweza kusema lolote kwao na ninawaamini. Kwa nini ninawaamini? Kwanza najua nikiwatuma pahala kufanya ruqya ya sheria kana kwamba nimeenda mwenyewe, kwa sababu ruqya haitaki mtu mchafu, inamtaka mtu msafi. Hapa kwa sababu saa nyingine nitalala nao, nitasafiri nao, ili mtu umjue, tembea naye, safiri naye. Tamaa haiko, sifa ya kwanza hiyo naijua. Jambo la pili, hamna mwizi. Jambo la tatu, sifa ambayo leo imepotea kwa vijana, kujihifadhi na uchafu wa uzinifu. Mashallah, vijana wangu wote hawa hakuna hata mmoja mwenye uchafu wa uzinifu. Mnajua maradhi ya ruqya, wagonjwa wengi ni kina mama, na tunapata kusikia baadhi ya sehemu hatari, mgonjwa mwenyewe atakwambia nimeenda kutibiwa kwa fulani, kanishikashika, sijapenda, vijana wake wananitania tania kunioa, hili na mwaka sijui wangapi, sikumbuki, lakini miaka ya idadi.
Sikulisikia kwa vijana wangu hawa. Kwa hiyo popote hawa nina uwezo wa kuwatuma katika nyumba ya yoyote akihitaji tiba. Ukiona umetumiwa kijana si katika hawa, basi we mwenyewe kuwa makini na familia yako. Na siwezi kutumia, lakini nikitumia hawa ni waaminifu kwa mabinti, ni waaminifu kwa mali, alhamdulillah. Kwa hiyo kuanzia sasa tutatoa fursa vijana hawa kuja kufanya mambo hayo, na pengine baadaye tukatembea mbele za haki, na natumai wawe warithi vile vile waendeleze jambo kama hili. Hebu sikiliza viraa vyao ili muwaombee dua, na wakija ukumbuke ile sauti. Muhammad, nakuomba uje ufanye ruqya kidogo hapa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Furahisha vijana kama hivi ndio itakiwa waombe watu dua insha Allah. Lakini pia nawashukuru watu ambao wanakuja kupata tiba mara nyingine mara moja moja, wakafurahi, wakaleta pia saa nyingine zawadi kwa vijana wao. Hao wote ni vijana wangu na kila mmoja sifa zake zinamshinda mwingine. Kwa mfano kijana wangu huyo aliotoka hapa, nilipata zamani watu wangu kutoka UK, niliwapelekea kijana huyu awafanyie kazi yao mzuri. Alinipa faraja sana wallahi, alinipa sifa zake akasema, ah, hatujui vijana wako wengine, lakini ama huyu kijana tumempenda bure, ana tabia mzuri kabisa. Sijui aliwaonesha akhlaki gani. Mwenyezi Mungu nakuomba, namuomba awajaliwe wawe hivi hivi. Unajua mwalimu ana taathira mbaya, wanafunzi wana tabia hata kuiga ule mwendo wa mwalimu wao, kama mwalimu anatembea hivi. Kwa hiyo pia mwalimu akiwa mbaya na wanafunzi wanakuwa wabaya. Hao wanafunzi wote wanaokrashi, kuradi, fatwa kalikali hawakuanza, wamepata hawa hao kwa mashehe wao, wamepukua kopi za mashehe wao. Kwa hiyo walimu tukiwa walezi wazuri na adabu nzuri, na Mtume ndio hivi alivyowalea sahabazi. Tumpate mwingine Sheikh Musa atupe matayasara min alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك ما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Alhamdulillah. Kama aendelee vile, huyu naye ndakupeni sifa yake na Mwenyezi Mungu amjalie kumwepusha na mahusad. Mimi huyu namuita ndani ya moyo sahaba. Ni kijana ambaye alikuwa akifanya kazi zake zenye kumpa kipato pengine kizuri, lakini walillahi alhamd, baada ya kufika hapa hakuona kwamba kuna maslaha. Alivyoona islahi al-akhirah, panasomwa dini hapa, hicho kimemsababisha kanasa kabaki hapa hapa. Na alinipigia simu ndani ya hii coronavirus, anaulizia lile darsa hilo, mimi kama shekhe lake amenipigia, na yuko makini kweli katika kusoma. Na huyu hata usimpe kitu, yeye asome dini ya Allah tu, wallahi ameridhika. Dunia ya leo tunapata wapi vijana kama hao Waislamu? Na insha Allah namuomba Mwenyezi Mungu anifikishe mbali na vijana hawa, lakini pia insha Allah dunia nzima mtuombee dua niwe pamoja nao peponi kama Mwenyezi Mungu atatuingiza katika rehema zake. Lakini kuna kijana mwingine habari zake mzito, wote wana majukumu, kuna wenye wake na wengine bado ni wadogo. Na huyu anayekuja mashallah, sauti ya pekee, sauti nzuri, kiburudisho kweli kweli, mpaka sikumwambia tu, lakini mmoja kati ya wagonjwa wangu anasema, ustadhi bwana, mimi nimerudia kisomo, lakini hata nilikuwa siumwi sana, kidogo nilikuwa nasikia raha vile ninavyosomewa. Nikauliza, bwana huyo ni nani? Nikamwambia subiri vijana wangu akianza kusoma utaniambia huyo huyo huyo. Sasa yule dada sijui alifurahishwa na nini. Hemu shekhe, njoo utusomee kidogo Sheikh Muhammad, tusikie kidogo vira hivyo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Mashallah, mwenye macho haambiwi tizama. Qiraa kizuri na moyo wake mzuri, lakini sifa yake mnaijua? Wacha niieleze kwa ajili ya kuhamasisha umma. Tatajafa junubuhum anil madaji'i khawfan wa tamaa. Sifa yake pia vile vile ni kusimama sala ndefu ndefu usiku, na hasimami peke yake, pamoja na mke wake, pamoja na mkewe Sheikh Othman, pamoja na Sheikh Othman ndani. Watu wote watakaa, yeye atakaa buti, atasimama. Kwa hiyo ni mwingi sana wa akhlaki, alhamdulillah, na tawadhu, na huwa hachoki mambo ya kheri hata kidogo. Na alikuwa sana kipindi hicho akifuatilia sana durusu zetu hizi misikitini. Kwa hiyo vile vile nimepata kumpata mwanafunzi huyu katika njia ya kufuatilia kheri, anapenda darsa hizo, na hatimaye naye hivi sasa ni mkali katika qiraa na katika masomo, alhamdulillah, ni mzuri. Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kheri na amdumishe katika kheri. Na huyu pia popote pale tuna uwezo wa kumtuma, hata iwe ndani ya nchi, nje ya nchi. Kuanzia hivi sasa natiania insha Allah zile safari za mbali ambazo nitakuwa nimebanwa, nitatoa vijana hawa kwenda Omani, kwenda USA, kwenda UK, kwenda wizara za kiserikali kama zitahitajika mambo ya dua, kwa sababu dua zote wanafahamu ipasavyo. Lakini kuna kijana mwingine mpenda kheri, ni mdogo kuliko wote, lakini pia Mwenyezi Mungu kamjalia ana kasifa kakiu cha Mungu, na hiyo ni siri yangu, unajua mwenyewe, pengine hata yeye hajui, hata kuja hata usomaji wake wa kiu cha Mungu, ucha Mungu. Binafsi nampenda sana kwa ajili ya Allah, na saa nyingine namtania tania, lakini ni utani na sikubali kwamba kwa sababu tuna watoto pengine nikamuozesha mtoto wangu, lakini pengine ikawa inshallah. Anaitwa Sheikh Hussein, anakuja Sheikh Hussein. Lakini wote hawa mashallah ni wanafunzi wetu, lakini mwepesi kutamka sana mambo ya nahau, anaweza vizuri sana. Kwa hiyo ni Mwarabu Mswahili, mambo ya lugha tamwachia yeye. Mashallah, yuko mahir na ana hoja, ana hoja kweli kweli. Mashallah, wacha tusikie qiraa yake ya baraka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Mashallah, taathira ya sauti, utasema nini katika mambo hayo? Alhamdulillah, nimefurahi sana, lakini hawajaisha, ni wengi sana, wengine siku nyingine. Ila pia tunaye shekhe ambaye pia ananisaidia kuwalea vijana wetu hawa katika tarbia, katika akhlaq, ni mwalimu hata mambo ya sekura, Lakini pia anazidi kusaidia vijana katika lugha mbalimbali, na vile vile wako hapa, lakini hapa kila kitu kinasomwa ndani yake. Anajua lugha za hapa na pale. Anaitwa Ustadhi Juma Boga, mashaallah, mahir. Kifaransa anajua, Kiarabu anajua, Kizungu anajua. Sasa hatujajua anatupa Qur'ani au Qur'ani hatutupa, au atatusalimia pengine kwa lugha pengine Kiingereza, ili huyu ni dalili kwamba hakuna tabu. Hata wale wazungu, kwenye simu yangu nimesave baadhi ya majina wazungu na wanaongea hicho hicho. Msione wazungu kwamba hawana majini, nao wanayo majini. Kwa hiyo vile vile wakiwa wanaumwa na majini, mlezi yuko wa English, watakwenda vijana watapiga tu, hakuna tatizo. Kama watasoma, hakuna kusoma Kiingereza hakuna eh? Ni kile kile Kiarabu anasema. Hebu Sheikh, njoo tusalimie kidogo kwa kile ambacho utatupatia inshallah. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. My dear Muslims, brothers and sisters, I'll take this opportunity first of all to thank Allah subhanahu wa ta'ala to grant us to have the golden chance to be with our Sheikh. Actually, I call it a golden chance because wherever we are, but our Sheikh leads us to the right way. We also pray to him, Allah to give him long life. I also thank my dear young brothers. We work together, we respect each other because we work as a team. I value them, I respect their opinions, but I'm not harsh to them. Maybe sometimes I might be harsh. I also take this opportunity to welcome you all. If you have any requests, you have any suggestions through our Sheikh, we are available and we can do our best, inshallah. Pray for us, inshallah. Shukran jazira.
Labda hawajui kama unajua Kiswahili pengine.
Najua Kiswahili, naongea Kiswahili alhamdulillah, nashukuru. Na lugha siku zote wanasema lugha ni bahari.
Okay.
Unaweza ukaongea Kiswahili na pia naongea Kifaransa. Siku zote mimi nasema naongea Kifaransa kidogo. Je m'appelle Juma Mohamed. Je suis tanzanien, je parlais un peu de français, mais je du en français aussi. Et mes amis ont fait le travail ici, grâce à Dieu.
Lughawi. Lughawi. Na mimi najua nini jamani? Mimi ndio shekhe wao alhamdulillah. Na nina miaka nao mingi. Kwa hiyo Waislamu, nitaka kukuonesha tu wewe unayejifunza arruqya shar'iyya, msingi wako ni kuisoma Qur'ani ipasavyo. Si kwamba hivi walivyosoma ndo basi wamefikia upeo, hakuna mwingine. La, kuna mabingwa wengi duniani. Hata mimi mwalimu wao sioni ndani hata kidogo, lakini ninasema wanajitahidi. Na kwa kuanzia bado tunafanya bahthi ya Qur'ani, lakini kwa kuanzia inafaa na wamejitahidi kiasi kikubwa sana. Kwanza akhlaki zao na unavyowaona uvaaji wao ndio hivi hivi, hata mtaani hakuna mtu wa masuruali hapa. Sala tano keshi, swaumu kama kawaida, na hapa tupo ndani ya Dhulhijja. Ijumaa popote kama kawaida, tukienda kwenye mihadhara kama kawaida. Kwa hiyo hili ni eneo letu la ruqya ya sheria, na hivi sasa tukishamaliza kufanya ruqya kama hivi, kwa hiyo yule ambaye anahitaji ruqya kwa mbali tutamsomea karibu sana. Lakini baada ya hapa unaenda kufushwa dawa nzito sana. Naomba tuende tumalizie kule, ndugu yangu mtizamaji. Alhamdulillah, ndugu zangu watizamaji, kwa haraka baada ya mtu kusomewa na taratibu zote ambazo zimepita, bado haachiwi, ataletwa hapa kwenye kitu kinaitwa bukhur. Bukhur ni kitu ambacho kinafaa, ina maana ni kufukiza au kufusha. Na haya mafusho tokea zamani yalikuwepo.
Na hata hichi kipindi cha korona ndo yamezidi kuthibiti. Mafusho ni kweli yanaondosha matatizo ya mafua. Zamani ilikuwa mtu hata malaria akijifunika mwarobaini ule wa moto kwenye maji, akitoka hapo amepona. Kwa hiyo mafukizo ni dawa nzuri. Lakini hata upande wa jiniyati, mashetani, shabakati, hawa majini vivyo hivyo, kuna baadhi ya miti na wauzi, msaka uchawi, majani ya mkunazi. Unajua majani ya mkunazi yananuka vibaya sana, ukiyapikicha ukimtia mtu puani au ukayafusha yale majani kwenye maji ya moto, ule mvuke, siku 7 alhamdulillah anapoa mtu ambaye ameathirika na majini. Hapa nina bukhuli mbili. Bukhuli ya mwanzo inaitwa Ibtalu Sihr na ya pili inaitwa Sihiria Ashqiyu Bukhuri. Hii ni kwa ajili maalum kutoa mambo ya hasadi na uchawi unaotembea katika mwili na kumfukuza jini. Ni wa mvuke huu, ni kwa ajili ya kutapisha hivyo vitu vibaya. Kuna kafur kwa Kiarabu, kwa Kiswahili karafu maiti imo. Kuna menthol kwa Kizungu ambao ni halmiti. Kuna dawa nyingi sana, si mkanda chuma, si nini, vitu vingi vimewekwa katika dawa mbili hizi. Ni dawa waliotumiwa wanazisifu, lakini pia mtu akifika hapa lazima tumwadabishe ule mtihani wa mashaitani kwa kumfanyisha bukhuri. Bukhuri kama hii, mfano mgonjwa wetu ni huyu, basi inafunguliwa hii, inawekwa kwenye maji ya moto, mvuke mkubwa sana unatoka kiasi ambacho ule mvuke unamtoa jasho mgonjwa, hata kama ana mafua yanakata muda huo huo. Yani kila pahala inaingia. Ni dawa mzuri sana katika kujifusha, na wengi wananiambiaga akijifusha mtu anatetemeshwa mwili mzima kweli kweli, na anahisi kama kuna kitu kinatoka. Sasa hapo hapo hii tunaiweka kwenye jamarati, kwenye makaa, kwenye nini, makaa ya moto, kwenye chungu kama hiki tunaweka humu. Hii ina kafuru nyingi, na kafuru inasifika katika kutapisha sihiri. Kuna baadhi ya watu wana kitu hapa hakitoki, hakishuki, anajaribu kukitoa, anajitapisha, hakitoki. Wanaambiwa ni asas, ni vidonda vya tumbo, anapelekwa mpaka China, anaingizwa kamera ndani kutizamwa hiyo asas, haonekani chochote, utahangaika bure. Huyo ni shetani anaitwa anaqun. Anaqu ni unuq, ni jid, ni raqaba. Kwa hiyo fihi jan, kuna majini ismuhu anaq. Akikaa hapa ndo analeta hasira na kutia kero, na kama umeudhiwa inakera sana. Basi ukitoka kwenye bukhuri ibtalu sihr, muda ule ule unatapika na kile kitu kinaondoka kwa sekunde hiyo hiyo biidhnillah. Kwa hiyo hizi chupa mbili mgonjwa wetu tunamfusha, afu tunamfunika kama hivi, anafunikwa kama hivi, hapo moto ukiwa umekuwepo dakika chache, ukimfunika hivi mgonjwa, hapo hapo mgonjwa huyu ataanza kujitapisha, tamuingizia kile kitu cha kutapika kama ni ndoo. Naam, lakini kama hana sihiri hawezi kutapika. Hapa mtu anajifusha, na hata mtu akichukua dawa kujifusha ni hivi. Haya ni mambo ya kidini yetu, yamechukuliwa na waganga, basi yameonekana ni mambo mabaya tena. Ni mambo yanayosaidia hata watu wa maradhi COVID-19, coronavirus, pia itakiwa wajifushe, kujifusha hivi. Watu wenye malaria sugu haiishi, itakiwa wajifushe hivi. Na watu wengi wanaodai presha imepanda hawana presha wala nini, ni mashetani, na wakijifusha presha zao zinaishaga hapo hapo. Mtu mwenye kichwa ambacho hakiachi kuuma, dawa yake akiingia kwenye fusho kuishiria mbali, ni mafusho mazuri sana. After that tunafanya nini? Njoo pamoja na mimi inshallah. Alhamdulillah, ayuha almushahidun alkiram, tunaendelea na hitimisho la ruqya ash-shar'iyya. Tumeonesha dawa mbalimbali. Qur'ani ni shifaa, ni pozo, lakini ina furuati, ina matawi kadha wa kadha. Waislamu, baada ya mtu kuchukua maelezo na kumpima kwamba ana mashetani sampuli gani, na tiba yake ilianza katika maji ya kuondosha Kijicho pamoja na hasad, na vyote hivyo vimethubuti ndani ya Qur'an. Kisha tukampa mafuta makali ili ayapake mwili mzima, hatimaye na katika tundu mbalimbali za mwili, ili kusudi iendelee tiba yake. Sambamba na hilo, tukamwingiza katika kisomo cha sheria, tukaonesha namna ya kusoma ruqya na hata wasomaji na sifa ya msomi wa ruqya, lakini pia na sifa ya msomewa na msomaji vile vile, na sifa ya eneo la ruqya. Eneo la ruqya lazima liwe safi kiroho zaidi. Tumeshakataza mapicha, lakini lisiwe limefukiwa vitu chini, kichwa cha mbuzi, pembe la ng'ombe kwa itikadi ya kinga, visiwepo vitu kama hivyo. Liwe eneo linategemea rehma na nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukishamaliza tukaenda moja kwa moja katika chumba cha kufusha. Jinsi gani mtu aingizwe katika bukhur, na bukhur tumeeleza sifa zake na tumeona ni vitu vyenye kufaa sana. Baada ya hapo, mgonjwa wetu anakuja mpaka hapa ofisini. Akiingia hapa mgonjwa, tunampa mwongozo wa karatasi ndogo kama hii, anaenda nayo nyumbani kwake. Hii karatasi ni mwongozo A, na hii karatasi nayaonesha haya kusudi mtu akija hapa ajue kinachotendeka ni kitu gani. Karatasi hii wacha nikusomee japo sikuoneshi, ina maana inamaanisha chukua punje 7 za vitunguu saumu. Mgonjwa tutamtaka akirudi nyumbani kwake akachukue punje 7 tu athaum vya kitunguu saumu, kile kimoja akipasua ya hesabu 1 mpaka 7, alafu avimenye, alafu avisage au aviponde ponde, kisha achukue ndimu 3, sio malimao, ndimu laimuna. Akichukua hizi ndimu 3 anakamulia kwenye vile punje 7 vitunguu saumu ambavyo aliviponda. Akitaka kulala usiku anachukua vile vitunguu saumu anavipaka mwili mzima vyote bila kubakisha, alale navyo. Vitunguu saumu chenyewe saumu kinatibu maradhi 40, na hivi vikikutana vinamnyong'onyesha shetani, na hivi vikikutana vinaondosha sihiri, na hivi Mwenyezi Mungu katia shifa. Sisi tunawaombea dua wanazuoni, tunasema rahimallahu mashaikhana wa ulamaina, Mwenyezi Mungu awape rehema zake nyingi hawa mashekhe na wanawazuoni. Laula ulama, ingekuwa si hao watu wote tungetembea kaabahaim, kama wanyama. Wametufundisha ustaarabu, lakini si hivi. Hao wanawazuoni wametupikia na wametupakulia hadithi za Mtume. Sisi tunafungua tu, tunasoma, tunatekeleza, tunafanikiwa. Hao ndo watu wa kuwasikiliza sana. Mtu yoyote alikuwa hapati usingizi akitumia tiba hii ya vitunguu saumu, alhamdulillah, hata alikuwaje, atalala vizuri sana, ataamka mwili haumumi popote, na kama ataota, ataota ndoto mzuri au ataota ndoto za ushindi. Na ndoto za ushindi, mfano ukamwota nyoka baada ya visomo, lakini nyoka yule amekasirika afu amejeruhiwa, anakutizama kwa chuki huku anaondoka, damu zinamwagika. Hizo ni ndoto za ushindi. Hapo ujue ruqya imekwenda vizuri. Otherwise ukaota kumpiga mtu au mnyama mpaka yule mnyama akawa anakaribia kufa na akakukimbia, au ukaota kuna kitu kinakuaga, mimi ndo naondoka sirudi tena. Hizo zote ni ndoto za ushindi. Kwa hiyo vile vile Lazima mgonjwa kesho alete taratibu, umeamkaje mwenzetu, umeota nini? Lazima tupate ndoto za ushindi, na hizi ndoto hizi zina ujumbe, na lazima hapo sasa tumfasirie ndoto yake. Umelalaje? Kwa sababu hivi vitunguu ni zaidi ya massage, yaani ukivipaka una enjoy hata kama hujasomewa, na ukiwa umesomewa taratibu zote zile tumekufanyia, Allah, unaamka ukiwa una enjoy mwili mzima. Kisha sharti yake, ukiamka usile hata kitu. Kwa nini usile? Kwa sababu mgonjwa akija kesho yake anaingia tena kwenye kile kisomo kirefu moja kwa moja, kisha anafushwa. Akishafushwa mgonjwa, hapo tulimzuia kula kwa sababu ya mambo haya mawili. Akija kesho mgonjwa, kwanza kabisa tutampima macho, tutasikiliza mwili wake, kama kila kitu kimeachia na ameingia kwenye kisomo, lakini akasema mgonjwa kila kitu kimepona, lakini kiuno kinauma, mgongo unauma, magoti yanauma. Sasa kuna kiuno kinachouma mara mbili, kuna mgongo unaouma mara mbili. Ina maana inawezekana akawa ni jini au jini ashatoka, ila ana tatizo tu la kikawaida la kiuno. Sasa tukimpima ile macho hayasheki tena, yametulia. Tushaeleza katika baadhi ya kaseti kwamba macho yanakuwaje. Basi huyu tunamhukumia ana matatizo ya kawaida. Kuna tiba ya cupping, hijama shahria. Kuna huduma ya chuku ambayo chuku hii inatibu maradhi 32, na huduma hii ni ya kisunna. Ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, aliumika Mtume. Na hapa mtu kwa ile sadaka yake ambayo ametuletea kwa ajili ya ruqya ya sharia, pia anapata free of charge cupping massage, chuku, ambayo chuku inafungua mambo mengi. Mgongo unaacha kwa hapo hapo, kiuno kinaacha ghafla, goti linaacha hapo hapo, inaongeza nguvu ya kusikia, nguvu ya kunusa, inaondosha tatizo la kifua, inaondosha tatizo la stroke, kwa sababu presha ya damu inapunguzwa kwa hijama, na kila ugonjwa una sehemu yake ya kuweka glass. Na hii kwa sababu ni tiba ya suna pia inapatikana. Lakini pia hijama anatakiwa afanyiwe mgonjwa wetu akiwa hajala kitu, lakini kama hana tatizo baada ya vile kashakuwa mzima, lazima tuangalie uchawi wa tumboni. Haturidhiki isipokuwa lazima tumpe chakula. Chakula tutakachompa, kuna wale wenye matatizo ya kusikia kitu kinacheza tumboni au tumbo kujaa bila ya kuwa na ujauzito, tumbo linakuwa kubwa au vitu vinapishana tumboni, hizo ni mimba za majini, lazima huyu tumpe chakula. Au mwenye tatizo la kalenda zake hapati au anapata hazisimami, tiba yake iko kama ifuatavyo. Tuna chakula cha dawa, hiyo ni siku ya pili. Tiba ya pilau kwa mwenye uchawi au jini na mwenye hedhi isokoma. Ipikwe pilau na iwekwe viungo vyote kwa wingi mpaka vilete karaha, hasa karafuu iwe nyingi. Tunapika chakula hicho. Pilau hii isiwekwe nyama wala viazi, bali iwekwe mboga aina nyingi za majani zisizopungua 10, pamoja na maharage mabichi pamoja na karoti. Kwa kweli chakula hiki ukisikia mtu akila pilau tumbo linamuuma, angejua angezidisha. Hayo ni maradhi ya sihiri kama hana vidonda vya tumbo. Maandalizi: inatakiwa mafuta ya alizeti, vitunguu saumu na vitunguu maji, nazi, karoti na mboga za majani aina 10, spinachi, matembele, mchicha na kuendelea, nyanya, mchele na maharage. Na kama unaweza fuatisha jambo hili litakusaidia sana. So mimi napenda kueleza tiba hizi kwa uwazi kabisa ili watu wajifunze, kwa sababu na sisi tunarejea baadhi ya vitabu vidogo na vikubwa, na wenye vitabu wasingetaka tupate elimu wasingeweka.
Lakini wanatakia watu kheri, na sisi tuposti tuwaambie watu. Pili, viwekwe vitunguu thaumu. Tatu, viwekwe viungo vyote vya pilau na visitwangwe. Jambo la nne, ziwekwe nyanya. Jambo la tano, yawekwe maharage yaliyoiva kisha tui la nazi. Jambo la sita, ziwekwe mboga za majani zilizokatwa pamoja na karoti. Jambo la saba, uwekwe mchele kisha chakula kisikae muda mrefu jikoni. Kitu cha nane, kitu cha mwisho, iwekwe iliki. Unajua matumizi, ipakuliwe chakula, mgonjwa asomewe Suratu Waqia, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wabussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha. Suratu Waqia, Suratul Ghina ina mambo makubwa kwa mgonjwa wa mashetani. Mtu anasomewa mgonjwa kabla ya kula hicho chakula, sikiliza habari zake. Kisha asome Suratu Jinni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata wa anna dhanan, mpaka kuendelea. Kisha asomewe Suratu Fathi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Anasomewa Suratu Fatihi. Kisha kabla hajala yachukuliwe maji yasomewe Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho mara saba. Kisha Ayatu Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mara saba. Kisha aya za mwisho za Suratu Baqara kuanzia amana ar-rasul, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kisha zikishasomewa mara saba saba, huyo mgonjwa anywe hayo maji kabla ya kula hicho chakula. Habari mzito. Utamwona mgonjwa hapo anaanza kupepesa pepesa macho au kuvunja vunja kidole. Hizo zote ni athari za mashetani. Asile chakula mgonjwa, ila kwanza anuie, atie nia kuondosha maradhi. Chakula cha hatari sana, na hiki chakula ukimpa mtu kama hakusomewa kilivyokuwa kikali, anaweza akapooza baadhi ya sehemu kwa muda mpaka akaogopa na wewe ukaogopa, lakini ni vile kinavyoshambulia tu mashetani. Na chakula hiki walotunga vitabu kama hivi, Mwenyezi Mungu awalipe sana kheri wallahi, kwa sababu chakula hiki nimewapa baadhi ya watu, nimewapa sijui kwamba kumbe ni tiba ya mtu asioshika mimba. Basi watu wengi sana Waislamu wamepewa, watoto wengi wamepewa jina langu, kwa sababu ile shukrani ya mzazi asema la, huyu tunamuita Uthmani. Na wengi wamefanyiwa akika kwangu, maanake mtu asema wewe ndo baba yake bwana. Baada ya kuwa muda mrefu wamekosa watoto, nikawafanyia vitu kama hivi, basi Mwenyezi Mungu akawaruzuku watoto. Kwa hilo nafurahi na nina imani wananiombea dua, na pengine kwa haya nikaingia katika radhi za Mwenyezi Mungu. Na nina imani kuna watu watafuatilia haya ninayoyasema, hasa wale wenye matatizo. Haya ni mambo ya kweli, Taimu yenu ni amana, sipo tayari kabisa kucheza na muda wenu, kwa sababu I know, najua vizuri siku hiyo judgment day, siku ya kiyama, nitasimamishwa mbele ya Allah kwa huu muda niloutoa, nikauliza hawa mushahiduna, watizamaji dunia mzima waliopata klipu hii, uliwaambia nini? Nitawajibika kujibu. Kwa hiyo namuogopa Mwenyezi Mungu, nisifanye khiana, nifanye kitu ambacho kina manufaa. Najua kuna watu wanafuatilia sana, na sisi lazima tuwe na amana katika kufikisha ilmu. Kile tunachokijua tuseme hiki tunakijua, na kile ambacho hatukijui ni vizuri tukanyamaza. La aibu fi masala. Kwa hiyo fuatilieni tiba hii ni ya kweli na imesaidia watu wengi insha Allah. Mkiweza fanyeni, mkishindwa njoeni nitakufanyieni. Na kila ambaye amepita njia hizi haya yote ameyashuhudia, na ninayaweka wazi watu wajue tunafanya nini. Manake watu wengine wanatushabihisha sisi na witch doctor, waganga wa kienyeji, na wakati sisi wenyewe hatutaki hata kushabihishwa na makundi kama hayo. Kwa hiyo ukitudhania sisi kuna shirki, wallahi umetukosea sana, na inatakiwa ututake radhi. Na sisi ukitukosea kibinadamu, ukatukosea kibinadamu, hususan kama mimi, nitakusamehe 7 mara 70, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waja bora walafina anin nas, ni wale wanaosamehe watu. Lakini binafsi sitokusamehe kwa mambo ya kutuhumiana kuhusiana na dini. Ukinituhumu kuhusiana na dini, kuna baadhi ya makosa kisheria inatakiwa usisamehe mpaka uwe una uwezo wa kuchukua kisasi. Maana mwingine anamsamehe mtu kwa sababu anamuogopa, lakini inatakiwa usamehe al-afwa inda al-maqdira, pale una uwezo wa kulipiza. Na makosa kama ya kuikosea dini, kuna baadhi ya makosa hayaruhusiwi kusamehe, kwa sababu ukisamehe inawezekana ukaidhalilisha dini. Pia na mimi mtu akinituhumu katika jambo la sharia ambalo sikulifanya, basi sitomsamehe kwa sababu atakuwa ameikosea na dini kwa pamoja. Si unaona mtu akiwa murtad, akitoka katika dini kwa sababu aliingia katika khiari yake, atakatwa na kichwa chake. Tujuavyo sisi, kazi hizi za mimbarini sio za kupigiwa makofi, tunajua, bali ni kazi za kupigwa makofi. Tunaelewa hilo. Na waja au binadamu katika zuri watasema, na hata katika baya, ni maumbile. Na yule ambaye alikusudia kuzungumza kuridhisha watu wote wakaridhika, hakuna hata mmoja alishawahi kufikia malengo hayo. Lakini tunakukumbusha wewe ambaye unapita tu una komenti unavyotaka, komenti unavyotaka, lakini ukituhumu watu kupitia dini ukachafua heshima zao, watakula sahani moja sambamba pamoja na wewe siku ya Kiyama. Usione vidole vyako vikapita tu, vinaandikwa hivyo. Na huruhusiwi kumtuhumu mtu, kumsema mtu kwa kitu isipokuwa uwe na ushahidi nacho. Na vile vile ukiona mwenzio kapita sio sawa, usiseme yeye ndo kafanya hichi, ndo uwezo wako, basi na wewe toa chako tuone umefanya. Naam, uwe umefanya. Pia nichukue fursa hii kuwatetea baadhi ya viongozi wa kidini, wakaitwa pengine viongozi wa kiserikali. Mara nyingine ikatokea hata mtume alikuwa akipewa mwaliko, lakini mtu akasema wallahi yule shekhe amwogope Mungu, ile yote njaa. Lakini ukitizama huyo anayesema ile njaa, we na yeye utakuta we una njaa zaidi, unamkosea sana. Na hizi kauli zikiwafikia, wallahi alazim, wanaathirika katika nyoyo zao. Ittaqullah, muogope Mwenyezi Mungu katika kuvunja heshima za watu na kuwatuhumu, hususan waja wa Allah wakijitolea mambo mazuri watu wapate faida. We kazi yako ni kuchafua, hutaki kheri. Mwenyezi Mungu akustiri. Allahu yahdik, Allah yahdika ya akhi, Mwenyezi Mungu akuongoe. Chakula hiki mgonjwa Atie nia. Kisha chakula hiki ikibidi kiliwe siku 7 mfululizo, kipikwe kila siku kama inawezekana, ale kutwa mara 3, ikibidi asile chakula chengine. Matokeo baada ya kula hiki chakula, kuna matokeo. Atakapokula kitakachotokea ni mgonjwa kutetemeka baada ya kula hicho chakula, au kupandisha jini baada ya kupata hiyo harufu tu na ulalamikaji, analishwa sumu. Chakula hiki ni muhimu kwa mtu aliyeingiwa na jini kwa njia ya uchawi, pamoja na akina mama wenye kutokwa na hedhi isiyokoma, istihadha. Inshallah atapona. Tiba hii ni yenye kufaa sana endapo yatafuatwa masharti na mpishi amtegemee pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mgonjwa akishapata chakula kile tukimpa siku hiyo, kisha tutampa karatasi B. Tutamwambia hii karatasi B akapake vitunguu mfululizo siku 7. Asubuhi aoge, siku ya 7 asioge, aje na vile vitunguu. Hata vile vya mwanzo akiamka asubuhi asioge mpaka aje kupata kisomo. Siku hiyo ya mwisho mgonjwa tutampatia dawa. Miongoni mwa dawa tutakazompatia, dawa ya kwanza ya kutoa sihiri, sihiri ya ashqiyu poda. Ni dawa madhubuti sana kupambana na hali zote za matumboni, kutokushika mimba na kadhalika. Mgonjwa atatumia dozi hii. Kisha tutampatia dawa mgonjwa ya kuondosha hasadi, mambo yake yakae vizuri, lakini ya kuondosha vitu vinavyotambaa mwilini ni dawa ya kujifunika pia vile vile. Dawa hii tutampatia mgonjwa wetu. Dawa ya mwisho tutampatia mafuta makali yale yaliyochanganywa ya hatari. Tutamwambia mgonjwa wetu katumie hizi dawa, katumie sana hizi dawa. Lakini pia mgonjwa huyu kama ana vitu vya ambavyo itabidi atapike, ana sihiri ya kutapika, tutampa kinga ile sihiri isirudishwe tena, ni ile dawa kali ya kufusha, hii tutampatia. Lakini mara nyingi mgonjwa tumemtibu, hatujui vitu hivi kavichukua wapi, pengine viko ndani ya nyumba yake, basi vile vile tutampa dawa hii ambayo inaitwa wikayati aljinniya, wikayati jini. Hii ni kinga kwa ajili ya majini. Basi tutampa dawa hii, ima akachome dawa hii au apigie deki au aimwage, na hii inafaa hata sehemu za biashara. Kwa hiyo mgonjwa wetu tukimpatia dawa hizi tatu ndo dozi, ama dozi kubwa tunampatia dawa hizi tano. Akiondoka na hizi dawa tano, baada ya siku ya 7 anakuja, tunamtizama kashapona kabisa. Lakini pia akiondoka lazima tumpe kinga ya kisheria, kinga ya kitabia na kinga ya kimaumbile. Kinga ya kimaumbile, hadhihi adwiya, ni hizi dawa tutakazompatia. Ama kinga ya kitabia, tutamfundisha awe na tabia nzuri na adumu na udhu muda wote na ajitahidi dua za asubuhi na jioni, na tutampa karatasi kwa ajili ya adhkari maalum, ataondoka akiwa anazisoma na hizi zitamsaidia. Lakini pia tutazidi kumfahamisha lengo la mtu kuingiwa na jini, hususan ni kwa maasi ya Allah. Lakini pia vile vile miongoni mwa tiba tutakazompa, tutamwambia lengo la ruqya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kakuponya, sio shishi, sio sie. Kwa hiyo inatakiwa uwe mcha Mungu. Yani maana na faida za ruqya ni mgonjwa kubadilika awe mcha Mungu, adumu kisheria, astiri mwili wake, asali vipande vyote, halafu akithirishe sadaka. Miongoni mwazo sadaka hizo kufunga swaumu, kutoa udhia njiani, kusalimia watu, kufanya tasbihi mbalimbali. Insha Allah itabakia historia tu kwamba nilishikwa na mtihani wa majini. Lakini akiwa hafuati masharti, penginepo shetani huyo akamrejelea mgonjwa huyu na asitoke tena, waliyadhu billah. Nimeona nilitaji jambo hili kwa sababu watu kiukweli alhamdulillah wanapona, na sisi sio kwamba ni mabingwa wa kuponyesha, kwa sababu tunajitahidi kuzifuata zile taratibu. Walillahi alhamdu. Nifunge nikome hapa, niseme assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna wa ila liqa.